Kulikuwa na mwanamke ambaye tunaenda kusoma katika kitabu cha Yohana 4, ambaye Yesu, kuna mambo Yesu amesema wakati alipokutana na mwanamke Msamaria. Alipokutana na mwanamke Msamaria, yaani huyu mama alikuwa anatoka kwa mahali inaitwa Samaria. Sijui Msamaria mwema na Msamaria mwanamke ni vitu mbili tofauti. Huyu alikuwa anatoka kijiji kinaitwa Samaria kule Jerusalem, kule Israeli, kuna mahali inaitwa Samaria. Sasa huyu mwanamke kuna mahali kisima walikuwa naenda kuchota maji. Sasa walipoenda kuchota maji, huyu mama akakutana na Yesu pale kwenye kisima cha kuchota maji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akakutana na Yesu amesimama, naye yule mama akamwona Yesu, haleluya, akichota maji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Yesu akamwambia ya kwamba nitakupa maji yenye uzima, yenye hautasikia kiu tena. Yule mama akashangaa, ni maji gani hawa? Si hii kisima ilikuwa ni ya mababu zetu. Akamwambia Yesu, hii kisima ilikuwa ni ya mababu zetu. Akamwambia tunakuwa tunachota maji hapa. Haleluya. Ni kisima ilikuwa ni kisima ya zamani sana. Yesu akasimama kando ya ile kisima wakichota maji. Yesu akamwambia nitakupa maji, ukinywa maji ambayo nitakupa mimi au utasikia kiu tena. Sasa yule mama akafikiri ya kwamba hatakuja kuchota maji. Akamwambia ukinipa hiyo maji sitakuja kuchota maji hapa. Yesu akamwambia kwamba nitakupa maji ambaye hutasikia kiu milele, ambaye ni maji ya uzima. Yule mwanamke akashangaa, huyu ni nani ambaye anaongea hii maneno? Akasikia maneno tofauti yule mama hajawahi kusikia kwa maisha yake. Akasikia maneno akashangaa, huyu mtu ni nani? Haleluya. Huyu mtu ni mtu wa namna gani? Unajua hakujua ni Yesu, kwa sababu alijua bado tunangoja Mesia akuje. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema ya kwamba sitakuja tena kuchota maji katika kisima hiki, ukinipa hiyo maji. Yesu akasema nikikupa maji hautaona kiu tena milele. Haleluya. Sasa yule mama kutojua ni nani anaongea na ni maji gani Yesu anaongea habari yake. Amen. Akafikiri hatakuja kwa ile kisima cha Yakobo. Imagine hiyo kisima ilikuwa imechimbwa wakati wa Yakobo. Yaani Jacob, Abraham, Isaac and Jacob. Wakati wa Yakobo. Maana Abraham ni baba ya Yakobo, ya Isaka, Yakobo. Isaka akamzaa Yakobo. Ndio ile kisima ilikuwa imechimbwa. Haleluya. Sasa Yesu alienda akasimama hapo. Mwanamke akaja na mtungi wake anachota maji. Akakutana na Yesu hapo wa uzima wa milele. Na huyo mama aliokolewa kupitia kwa ile kisima. Maana alipata maji ambaye hataona kiu tena milele. Alipata maji ambaye inatoka kwa uzima wa milele, ambaye ni neno la Mungu, ambaye ni Yesu Kristo. Akakutana na maisha ya uzima wa milele. Hakuona kiu tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akamuuliza, nenda ita mume wako. Ile mama alikuwa open, akasema mimi sina. Yesu akasema Uko na waume watano na ile uko naye sasa si wako. Mama akashangaa, kwani huyu ni nani? Anaongea habari yangu na ni kweli. Yesu akamwambia, umesema kweli. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ile mama akakimbia akaita watu, njooni muone mtu ameniambia mambo yangu. Watu wakakuja wakapokea uzima wa milele katika jina la Yesu. Tusome 20, 23 tuone Yesu alisema nini. Yohana Mtakatifu, tusome 23 na 24 na 26 peke yake.
Amen. Yohana Mtakatifu 4 kuanzia 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Ndiye.
Amen.
Tumpe Yesu sadaka nzuri. Haleluya. Sasa Yesu akajifunua kwa yule mama, akamwambia ile Mesia unayengojea ambaye ni Kristo ndio mimi, ambaye anakupa maji ya uzima, ambaye hutaona kiu tena. Lakini hapa kuna neno. Yesu amesema imefika saa inakuja na imefika, ambao wamtafutao Bwana watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Watamwabudu Mungu katika kweli na roho. Ambaye watakayemwabudu Mungu katika ukweli, ambaye Mungu anatafuta watu kama hiyo. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anatafuta mtu ambaye anaabudu yeye katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho na ukweli, na anakasema ya kwamba anatafuta watu kama hiyo. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Haleluya. Maana Mungu anatafuta watu ambao wanamwabudu kwa kweli na roho, bila kudanganya. Anatafuta watu kama hiyo ambayo wana ukweli ndani yao, wanamaanisha kutafuta Mungu. Hiyo Mungu anakutana pamoja na watu hiyo. Jioni ya leo Mungu anakutana na watu sahihi katika jina la Yesu, ambaye wanaabudu Mungu katika roho na kweli. Maana Mungu ndio roho. Mungu akubariki sana. Na nimetangulia nasema ubarikiwe sana. Na ubarikiwe na milango yako ifunguke, kwa sababu unaabudu Mungu katika roho na kweli. Wewe ambaye unaenda katika njia ya Mungu ya ukweli, ubarikiwe sana katika jina la Yesu. Na ukutane na Mungu, kwa sababu anatafuta watu kama hiyo. Anatafuta watu ambayo wako katika roho na kweli. Lakini kuna watu wanaabudu Mungu si katika ukweli, wanaabudu Mungu asiyejua. Na ndio unaona mwanamke akamwambia Yesu, hata baba zetu waliabudu kwa hii milima. Yesu akamwambia, hakuna kuabudu tena kwa hii milima. Wamwabuduao Mungu wataabudu katika roho na kweli, wala si kwa hii milima, hata si Jerusalem. Lakini wamtafutao Bwana na kumwabudu katika roho na kweli ndio anakutana na Mungu. Haleluya. Kwa hivyo wewe unatakikana uabudu Mungu katika roho na kweli, yaani ukweli piwa, uko kweli kabisa, unaabudu bila kuchanganya, si katika milima, kwa sababu baba zao wanasema aliabudu. Yesu akapana, hapana, Mungu sasa anatafuta watu ambaye wako na ukweli, wako na ukweli ndani yao na wanaabudu Mungu. Sasa Mungu anakutana na wao. Tumpe Yesu sadaka nzuri sana. Kwa hivyo Mungu anatafuta watu ambaye wako katika ukweli. Anaamini Mungu katika ukweli. Ni ukweli, si uongo, si kenga. It's not kenga in Giriama language. Hata wale wanaitwa kenga, hapana, hiyo jina hapana. Kenga. Na kama huko hapo na unaitwa kenga, badilisha uitwe ukweli. Haleluya. Wewe unazaa mtoto alafu unamuita uongo. Badala umuite ukweli, unaita muongo. Sio mtu atakuwa muongo. Haleluya. Unazaa mtoto unamuita shida. Nyinyi watu wa Coast mna majina. Majina ingine ukiita mtoto shida, hata kwa sababu alizaliwa wakati wa shida, hiyo inashika hiyo mtoto anakuwa mtu wa shida. Amen. Ukimuita tabu, tabu itakuwa inamwandama huyo mtoto hata akiwa mtu mzima. Sasa angalia jina yako, kama jina yako inasema kenga, sasa badilisha, sema ukweli. Kama inasema shida, sema baraka. Yaani badilisha, alafu ile anga yako itakuwa mzuri. Ni lazima mbadilishe. Haleluya. Pengine uliitwa jina mbaya ya shida. Haleluya. Kuna mwingine nilimwambia Mombasa, wewe badilisha hiyo jina. Kwa naitwa shetani. Naitwa shetani. Mambo zingine lazima mubadilishe jina, iwe inashika. Unabadilisha alafu mtu. Hiyo unajua hiyo majina imekuja kwa msingi ya madhabahu ya nyumbani. So lazima ubadilishe. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Hiyo mambo imekuja kwa sababu ya ukweli. Anasema muabudao Mungu, saa imefika ya kuabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani unaabudu katika ukweli, yaani bila dhambi, yaani bila kuchanganya. Ndio Yesu anamaanisha hapa kwamba wamwabudu wao wanamwabudu katika halisi, katika roho na kweli, bila kuchanganya na dhambi. Maana Mungu anakataa dhambi. Na ndio Yesu anasema hapa, imefika saa wamtafutao Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Akamwambia ile mwanamke na watu wengine, kwa sababu ile mwanamke aliposikia hiyo maneno alienda akaitana na watu wakakuja. Mkutano ikafanyika, akasema njooni muone mtu ameniambia maneno yangu yote. Yesu akawaambia imefika saa wamtafutao Mungu watamtafuta katika roho na kweli, kwa sababu wamwabuduao Mungu wanamfaa wamwabudu katika roho na kweli. Katika roho na kweli, katika Roho Mtakatifu. Si uongo, si kuchanganya na maroho zingine na kuchanganya na dhambi. Hapana, anataka roho na kweli, yani kweli kabisa, unaabudu Mungu peke yake. Mahali pengine akasema niabudu mimi Mungu peke yangu katika zile amri 10. Mungu apende kuchanganya, kwa sababu ukichanganya na dhambi, Mungu anahukumu dhambi. Haleluya. Na ndio unaona Yesu anasema amwabuduao sasa wanapaswa kuabudu katika roho na kweli, yani ukweli bila kuchanganya, kwa sababu Mungu anachukia dhambi. Bado sikia kidogo, nataka msikie alafu nimalize. Mungu anachukia dhambi. Ukitaka kukosana na Mungu uingie kwa dhambi, basi wewe na Mungu kwa heri, bye bye. Mungu anakuhukumu, anakuchoma.
Nitawapa neno moja, vile Sodom na Gomora vile ilichomwa. Na pengine wewe uelewi Sodom na Gomora, pengine akili yako wewe unafikiria iko mbinguni, iko hapa. Sodom na Gomora ilikuwa ni mji imejengwa kama Nairobi, imejengwa kama London. Sio, ilikuwa ni mji mkubwa, magorofa kubwa kubwa, ni nchi ilikuwa imeendelea. Haleluya. Lakini walitenda dhambi, Mungu akawahukumu mpaka saa hii. Ukifika Sodom na Gomora, kwa sababu ukienda utafika. Watu huenda utalii huko. Ukipanda ndege hapa Nairobi ama hapa Mombasa, kwa masaa ingine umefika Sodom na Gomora. Wewe ni mtalii, uangalie vile hiyo mji iliangamizwa mpaka saa hii. Hakuna mtu hata mmoja anaishi Sodom na Gomora. Manyumba iliyeyuka kama mafuta ile umeweka kwa karai. Ilianza kuyeyuka. Moto ilitoka juu ikaanza kuyeyusha manyumba. Mpaka saa hii ukienda utafika manyumba zimeyeyuka. Mji yote iliangamizwa kabisa na moto. Iko ukienda, tukienda saa hii watu huenda. City kama Nairobi yote iligeuka kwa sababu iliyeyushwa na Mungu kwa sababu ya dhambi waliofanya. Na tukienda kesho, tukienda kufikia jioni ya kesho tumefika Sodom na Gomora. Hapa tu, hapa si mbali na Afrika. Hakuna, Mungu aliangalia akaangamiza yote. Abrahamu, malaika alipopita kwa Abrahamu, malaika akamwambia tunaenda kuangamiza Sodom. Wakaanza mazungumzo. Abrahamu akasema ukipata watu 45, si wale wakasema hatutaangamiza. Tukipata 45 hatutaangamiza. Akakuja, ukipata 30 hatutaangamiza, 20 hatutaangamiza. Abrahamu alikuja mpaka watu 5. Malaika akamwambia tukipata watu 5 waaminifu ambaye hawana dhambi hatutachoma huko. Wakaenda. Malaika wenyewe walipofika huko wakataka hao malaika. Mnaona dhambi? Malaika wakaweka kiberiti. Mpaka saa hii Sodom na Gomora imebaki kama imeungua. Tukienda pale, kwa sababu ni njia ya utalii, mtashangaa vile iko. Ilibaki hivyo na ilichomwa wenye dhambi na moto, yote wakaangamia kwa sababu ya dhambi. Yule mwanamke wa Lutu, Lutu akamwambia, akaambiwa enda na usiangalie nyuma. Yule mama aliangalia nyuma, akageuka kuwa mlima wa chumvi. Na mpaka saa hii hiyo milima iko imekaa kama hiyo mwanamke iko, tukienda tutampata. Alipogeuka milima ikatokea tu kama yeye vile iko. Iko saa hii. Ni historia na ushahidi ambaye Mungu aliweka vile ataangamiza binadamu bila huruma. Wewe unafikiria Mungu anaweza kuwa na huruma na dhambi? Atachoma watu vile amesema, atachoma wenye dhambi, ataharibu wenye dhambi. Mtu yeyote asiyokuwa na ukweli katika neno la Mungu, aabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu ataangamiza. Yesu akasema afadhali Sodom na Gomora. Na mimi nikifikiria, anasema afadhali vile waliungua, walichomeka, waliyeyuka kama mafuta, wakafa wote, mji mzima. Saa hii ni nchi ya utalii, watu wanaenda kuangalia, wanatembelea huko, wanaona hii ilikuwa, wakisoma Biblia, hii ilikuwa bibi ya Lot. Imesimama vile aligeuka, akasimama mpaka saa hii. Hii ni mambo ya ukweli ya Anaweka, Mungu ameweka ushahidi kwamba na itakuwa hivyo. Nimeleta hayo ndio uelewe kwamba Mungu apembelezi wenye dhambi, ataangamiza yote na watu wataangamia. Lakini asifiwe Yesu, kwa sababu amesema hapa nini? Lakini Mungu anawatafuta wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Atakuwa pamoja na wao, atakuwa watoto wa Mungu, atasikia ya kwamba niko pamoja na watu wangu, ambaye ataita wanangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo Mungu anataka wewe uabudu katika kweli, katika roho na kweli. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Hapana kudanganya, lazima usikie kwamba unatafuta Mungu katika kweli bila kuchanganya. Na Mungu atakubariki. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atakuinua. Atainua kazi yako. Utabarikiwa na milango zitafunguliwa, maana unaabudu katika roho na kweli. Kwa sababu Mungu ni spirit, lazima tuingie katika roho na kweli.